Hiyo. Tukiendelea mtazamaji, ni kwamba watu 14 wakiwemo watoto wanaendelea kupokea matibabu katika kituo cha afya cha Kopsiro eneo bunge la Mlima Elgon baada ya kunywa maziwa yanayokisiwa kuwa na sumu. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Chilebei, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Zaidi ya wakazi 10 wanazidi kupokea matibabu katika vituo mbalimbali vya huduma baada ya kuripotiwa kunywa maziwa yenye sumu. Mmoja wa waathiriwa, Joseph Simiyu, anahoji kuwa alinunua maziwa hayo kwa muuzaji mmoja na kuyatumia kama kitoweo pamoja na mtoto wake. Alianza kuendesha na kutapika kabla ya kumpeleka hospitalini.
CHVs wenzangu walikuwa wananipikia ya kwamba kuna maboma zimeathirika, kuhara pia na kutapika. Sasa mimi nilipojaribu kufika pale nikaona kumbe ilikuwa ni hali ya maziwa. Ikabidi nikakimbia nyumbani nikachukua kijana yangu nikamleta hapa. Na pia wale walikuwa wameathiriwa pia waliweza kuletwa hapa.
Mfanye biashara wa maziwa hayo Mary Sikuku akisema kwa muda sasa amekuwa akifanya biashara hiyo na hafahamu kina cha masaibu hayo. Vilevile yeye na familia yake waliathirika baada ya kunywa maziwa hayo.
Nililetewa maziwa nikauzia wateja, pia mimi mwenyewe nikatumia. Na hiyo maziwa vile nilitumia, siku iliyofuata mtoto mmoja akaanza kugonjeka. Nikadhani ni malaria, alianza kutapika na kuhara. Nikamwendea dawa. Ikafikia usiku saa 9 usiku, mimi mwenyewe nikaona maumivu.
Msimamizi wa hospitali hiyo Kipsang Masai anasema wagonjwa wote wapo katika hali thabiti na wamechukua maziwa hayo kuyafanyia uchunguzi zaidi ili kubaini kilichosababisha hali hiyo.
Wagonjwa ambao tuliwapokea ni 18. Watu wakubwa ni 10, wale ambao ni wadogo ni 8. Mdogo kabisa ni mwaka 1 na miezi 6. Tumeweza kuwashughulikia tangu jana na tulisuspect kwamba hiyo maziwa ndio ilikuwa na shida.
Kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.